Ninyi Mungu mnayemjua ni Mungu aliyenyoka hivi, hana kona, hana. Sasa Mungu ni wa haki, lakini njia zake hazichunguziki. Hiyo nataka nikwambie sasa. Yaani njia zake, kumbuka ni wa haki vile vile, ila njia zake ukijaribu kuzichunguza unachoka. Eti Mungu anasema hivi, kwa mfano Zaburi ya 105 mstari wa 17, alimtanguliza mtu mbele yao. Yaani jaribu kufikiri ni andiko linasema Mungu alimtanguliza mtu. Kwanza 16 anasema akaiamuru njaa ije juu ya nchi. Lakini ili isiwaue Israeli alimtanguliza mtu. Sasa endelea kuona alivyomtanguliza mstari wa 18. Alichukuliwa kwenye minyororo na kwenye vifungo. Alichubuliwa mikono. Maana wewe unaona kuna watu wanamchukua ndugu zake, yani hawa ndugu wabaya kweli, wanamuuza Yusufu hivi hivi, yani majitu mengine yani hayapendi haki. Kwa sababu wale waliomuuza Yusufu ni waliochoka na ukweli wake. Yusufu alikuwa akiwashtaki kila siku akifanya pumbavu. Kwa sababu huyu mpumbavu dawa yake anatuchomesha kila siku, tumuuze. Wao wanafikiri wanamuuza, ila Biblia inasema Mungu anampeleka. Wao wamemuuza ila Mungu amempeleka. Njia za Mungu zisizochunguzika. Corona imekuja duniani imeua hadi watu ili Gwajima asikike. Alafu siku moja aseme nyinyi ambao mkataa hamtaki, mnasema mnaogopa corona hamtaki, hamtarudi bungeni, tunakuja sisi. Akaenda. Mwambie jirani yako njia za Mungu zisizochunguzika.